Kuwa tunachukua chochote cha kuandika, au kama ni simu yako au kama ni mahali unaandika, ili kusaidie kuifanya akili yako ibaki darasani, kwa sababu saa zingine unaweza ukatoa mfano mwanafunzi akabaki anautafakari huo mfano kipindi kizima, kumbe wewe umeshaenda kwenye hatua nyingine. Amina, watu wa Mungu. Anabaki ametafakari hicho kitu, alichokisema mtumishi kweli ni sahihi, lakini kumbe ndio umeshaenda pointi ya 3, pointi ya 4, pointi ya 5, mpaka tunafika mahali ambapo tunakuwa tuko vizuri. Basi kwa dakika hizi za chache ambazo tumepewa katika asubuhi ya leo kuelekea mchana, nataka tujifunze kitu kinachosema kwa nini uombe na utoe sadaka. Kwa nini uombe na kutoa sadaka? Kwa nini uombe na kutoa sadaka? Kwa nini uombe na kutoa sadaka? Na katika maisha tumekuwa tuna jukumu kama watumishi wa Mungu kufundisha vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia katika kuhakikisha tunapata maisha ya ushindi hapa duniani. Amina, watu wa Mungu. Pamoja na kwamba tunamtumikia Mungu, tunachotamani ni kuishi maisha ya ushindi. Tunachotamani ni kuona kile ambacho tulikiomba jana tumekipata leo. Tunachotamani kuona kile tulichokiomba mwaka jana tumekipata leo. Tunachotamani kuona yale malengo ambayo tuliyaweka katika Januari, sasa hivi tuko mwezi wa 7, yanatimia. Ndicho ambacho kitu tunatamani. Kwa katika maisha siku zote tunatamani sana kuishi maisha ya ushindi. Lakini lazima tufahamu wazi kabisa, Biblia imeeleza njia mbalimbali ambazo Mkristo anaweza kuzitumia kupata ushindi katika maisha yake, hasa majibu ya maswali, hasa majibu ya vitu anavyovihitaji kutoka kwa Mungu. Sote tunafahamu wazi kabisa ya kwamba tuna uhitaji kutoka kwa Mungu. Hakuna mtu yeyote ambaye anajitosheleza mahali hapa. Amina, watu wa Mungu. Ukiona umelala, umeamka, ulimhitaji Mungu sana kukulinda usiku na mabaya na mishale ya adui iliyokuwa inatumwa. Ukiona umetembea, umefika hadi hapa kanisani, umeweza kukaa, ulimhitaji Mungu sana katika kila hatua. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Sasa kuna njia mbalimbali ambazo Biblia imeziweka wazi kabisa kwamba unapohitaji msaada kutoka kwa Mungu unahitaji kuzitumia hizo njia. Kwa mfano, Biblia imeweka wazi kabisa kuna muda unahitaji kumsihi Mungu. Kristo asifiwe. Unahitaji kumsihi Mungu kabisa. Maana yake unahitaji kunyenyekea na kupiga na magoti na kufanya nini, kwenda mbele za Mungu kwa kumsihi, kumwomba Mungu, ninaomba nisaidie jambo hili niweze kulipata. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lakini kuna sehemu zingine Mungu amesema kwa habari ya hivi vitu, kwa habari ya milima unayokutana nacho, alisema kwa kweli hili hamuhitaji kunisihi. Tunaenda sawa sawa, mnahitaji kuamuru. Kristo asifiwe. Akasema mtu yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka uende, pale hauhitaji kumwomba Bwana. Kristo asifiwe. Unahitaji kutumia mamlaka yako kuamuru vitu. Moja ya kitu ambacho ninatoa wito katika kanisa ni kupambana kuhakikisha unajifunza maombi ya kukemea kwa juhudi sana. Swala la maombi ya kukemea sio la katekista, sio swala la mchungaji, sio swala la watumishi wachache wa uamsho waliopo katika kanisa. Hapana. Kuna vitu hautoweza kuvipata katika maisha yako kama hautokuwa na uwezo wa kumpinga shetani na kumwamuru aachie njia. Kristo asifiwe. Nashangaga sana unakuta tunafahamu tuna baba mchungaji, tuna katekista, tuna viongozi wachache. Hawawezi kuzunguka kila mahali. Tunaenda sawa sawa. Umekuta hirizi yako unasubiri mpaka baba aje. Hirizi imekaa dukani kwako. Lazima ujifunze na wewe kuchukua mamlaka. Unakuja kumpa ripoti. Amina, watu wa Mungu. Na ndivyo Yesu alivyotufundisha. Kuna kipindi alisema aliwaachia wanafunzi wakaenda wakapiga kazi. Zilipokuwa ngumu wakaenda akamwambia, baba, unajua kuna mtu tumekutana naye, tumepiga kazi lakini imetushinda. Akamwambia kwa kweli kwa hii inabidi muanze na kufunga kidogo. Kristo asifiwe. Ndipo tunakuja kugundua njia nyingine kwamba njia nyingine inakuhitaji wewe kufanya maombi ya kufunga. Na nasema hivi kwa kusisitiza sana hasa makanisa ambayo yapo CCT, makanisa yapo chini ya Protestant CCT, swala la kufunga saa zingine hatulisisitizi sana. Amina, watu wa Mungu. Hata kwa Kwaresma huwa mnadoji kufunga, watumishi wa Mungu.
Amina, eh? Lakini Yesu amesema wazi kabisa kuna vitu havitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa ni vitu ambavyo Biblia inaweka wazi kabisa, ukitaka kupata mpenyo kwenye baadhi ya mambo unahitaji kufunga na kuomba. Lakini kuna vitu vingine Biblia imesema wazi kabisa unahitaji kuwaheshimu waliokutangulia na kujinyenyekeza kwao. Utavipata hivyo vitu. Tunaenda sawa sawa, utavipata vitu. Lakini pia njia nyingine, ziko njia nyingi, ni njia hii pia ya kuomba na kutoa sadaka. Kristo asifiwe. Kumbuka, ninachotaka pointi yangu ya msingi upate hichi kitu ni kwamba uishi maisha ya ushindi hapa duniani. Amina, mtu wa Mungu, tujaribu kupunguza idadi ya maombi ambayo hayajajibiwa kwa kutumia njia mbalimbali za kupata maombi. Sasa tukiangalia katika Biblia tunao watumishi wachache ambao nataka niangalie kwa mfano, watumishi wachache ambao wao walitumia njia ya kumwomba Mungu na kutoa sadaka na tukaona maombi yakijibiwa maombi yao. Amina, watu wa Mungu. Mtumishi wa kwanza tunayemwona anaitwa Kornelio. Anaitwa Kornelio. Lakini tumekwisha kumsoma mahali pale, mtumishi anaitwa Kornelio katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mstari wa kwanza mpaka wa 5 tunaona story kabisa tukiisoma pale vizuri. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akatazama sana, akaogopa, akasema, nini Bwana? Asaangalia kitu malaika anachokisema mahala hapo, akasema, akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa umwite Simon aitwaye Petro. Alafu anaendelea kusema vitu vingine. Tunaona wazi kabisa hapa huyu Kornelio yeye alikuwa akitoa sadaka, lakini akimaliza anaenda na kuomba. Mungu ikamlazimu sasa alivyoanza kujibu maombi yake atume kwenda kumwambia kabisa kwamba zile sadaka ulizokuwa unatoa na yale maombi uliokuwa unayafanya yamefika mbinguni na yamegeuka kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Lakini mfano mwingine ambao nataka tuuangalie ni mfano wa Hana. Mfano wa Hana. Hana ukisoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ile ya 9. Samueli wa kwanza sura ya 9, tutaona mfano mzuri mahali pale. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 9 na mpaka wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Maandiko yanasema hivi: ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake penye mwimo wa hekalu. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kulikumbuka, wala usilisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo na mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Kristo asifiwe. Tunaona wazi kabisa hapa Hana alikuwa ameshakaa miaka mingi sana. Biblia inasema ni miaka mingi, lakini ukisoma kwanza mstari wa kwanza unaona alikuwa amekaa miaka mingi sana. Tunaenda sawa sawa bila mtoto. Tunaenda sawa sawa. Ukisoma yule mke, kwa sababu huyu kuhani Eli alikuwa na wake wawili. Mke wa yule mke mwingine alikuwa tayari ana watoto zaidi ya 10. Tunaenda sawa sawa. Maana yake unaweza ukapima hapo umbali ambao Hana alikaa bila mtoto. Inaweza ikawa ni zaidi ya miaka 10. Na usifikiri alikuwa haliombei hilo jambo. Kristo asifiwe. Lakini ikafika mahali akaliombea kwa uchungu na akaweka sadaka ya nadhiri. Kristo asifiwe. Akaweka sadaka ya nadhiri, akamwambia Bwana, ukinipa hichi kitu, mimi hichi kitu ninakitoa kuwa cha kwako. Kitu gani unachojifunza hapo, mtu wa Mungu?
Kuna saa katika maisha mambo yanaweza yakawa magumu sana. Usiogope kumwekea Bwana nadhiri. Kristo asifiwe. Usiogope kumwekea Bwana nadhiri. Kumwambia Bwana, ukiweza kunisababisha katika biashara yangu ikaenda vizuri wiki hii, ninaomba Jumapili ijayo nifanye kitu 1, 2, 3 kwa ajili ya kanisa. Usiogope kufanya hivyo hicho kitu. Kwa sababu huyu Hana amekaa zaidi ya miaka 10. Ukisoma hiyo story, alikuwa anaenda hekaluni kila mwaka na bado ombi lake halikujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na bado ombi lake halikujibiwa, ni mpaka pale alipomwekea Bwana nadhiri. Lakini mtu wa tatu ambaye nataka tumwangalie ni Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani naye tunaona wakati anatoa sadaka, alitoa sadaka nyingi sana. Ukisoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Maandiko yanasema hivi: basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona mstari wa 4, Sulemani alitoa sadaka nyingi sana. Amina, watu wa Mungu. Alitoa sadaka nyingi mno, nyingi sana. Lakini baada ya kutoa, akarudi zake kulala, hakuomba chochote. Lakini baada ya kurudi kulala, Mungu akamfuata Sulemani. Anamwambia, unajua, nimeona kule una sadaka nyingi umetoa kule, lakini unatakiwa uombe chochote. Nitasema kitu kizuri sana, lakini naamini kanisa mmekuwa. Amina, watu wa Mungu, eh? Amina, eh? Moja ya kitu ambacho watu wengi sana hatujui, kwa nini Mungu huwa anatembelea watu. Unajua, kwa mfano, wanaweza wakainuka watu wakatoa hela ya kusapoti Injili. Tunaenda sawa sawa? Wakatoa hela ya kusapoti Injili. Kuna mkutano mahali, kuna kazi ya Mungu mahali, wakatoa pesa nyingi tu kwa ajili ya kusapoti kazi ya Injili. Halafu unaweza ukashangaa watu wanaweza hata wasiende kwenye mkutano. Halafu ghafla ukashangaa Mungu atatembelea mkutano, lakini Mungu akaweka appointment na hao waliotoa hizo sadaka. Tunaenda sawa sawa? Ni kitu ambacho kwa watumishi saa zingine huwa wanakishangaa sana. Wao hawaelewi kwa nini Mungu analazimika. Huyu Sulemani ameshatoka nje ya ibada, lakini bado Sulemani, Mungu analazimika kumfuata nyumbani akiwa amelala. Kwa sababu ni hauwezi ukatoa sadaka halafu ukaenda kimya kimya hivi bila maombi. Kwa ni kitu ambacho saa zingine wao watumishi wanakisikia ndani ya mioyo yao. Watu ambao wamesapoti kazi ya Bwana, wamesapoti kazi ya Mungu kwa ukubwa. Kwa nini ghafla Mungu watumishi wanajisikia mioyoni mwao? Wanaweza wakapinga wakasema hawatamani kufanya hichi kitu, lakini wanasikia mioyoni mwao kwenda kuwatembelea nyumbani. Kwa sababu ndio kitu cha yeye anaweza akatoa tu kwa kupenda, lakini ile sadaka haitakiwi kwenda hivi hivi. Naenda sawa sawa. Lazima aseme kitu gani anataka kutendewa na Bwana. Kristo asifiwe. Ndio maana mahali ukisikia kuna kazi ya Mungu inafanyika, kuna mkutano, kuna semina, kuna kitu chochote kinafanyika, unatakiwa uparticipate kwa nguvu sana, mtu wa Mungu. Kwa sababu ni sadaka pekee ambayo tumeona Mungu aliwafuata watu nyumbani. Ziko sadaka zingine, nitakuonyesha sadaka nyingine ambayo Mungu aliwafuata watu nyumbani, lakini hii pia ni moja ya sadaka pekee ambayo Mungu alimfuata nyumbani. Ndio maana unaweza ukashangaa mkutano ukaisha, baada ya wiki mbili wewe umeshajisahau na kujisahau, unamuona yule mhubiri aliyekuwa anahubiri bado amekuja nyumbani anaombea nyumba yako. Kwa nini? Ni principle ya Mungu kutembelea wale wanaotoa sadaka wakisahau kumwomba Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Sasa nataka tuangalie pointi chache tu hizi kama mbili au tatu, zile tutapata nafasi ya kuendelea nazo siku zingine, ambazo zinaweza zikakusaidia, ambazo nimesikia sana kuzisema katika hii ibada ya pili. Pointi ya kwanza, nataka ufahamu kitu kimoja. Maombi na sadaka yanamfanya Mungu akukumbuke. Utoaji wa sadaka ukachanganya na maombi unamfanya Mungu akukumbuke. Ukisoma neno katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 4, naomba tuusome huu mstari, utakusaidia kuona kitu cha ajabu sana mahali pale. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 4. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Huyu jamaa alikuwa anaomba vitu vingi sana. Kornelio alikuwa anaomba vitu vingi Mungu kwa ajili ya kumtembelea na kuitembelea familia yake, akawa anachanganya na sadaka wakati anaenda kwenye maombi. Sasa sikiliza, kilichotokea ni nini? Vikafika mbinguni na vikawa ukumbusho. Baada ya kuwa ukumbusho, ni nini kilichofanyika? Mungu akatuma malaika akamweleza vimefika mbinguni na kwa kuwa ukumbusho, na itabidi atafute mtu wa kwenda kuisaidia hiyo familia. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Unaweza ukagundua hizi sadaka ambazo zilimsababisha hadi Kornelio akatembelewa na malaika na zikafika mbinguni, zikawekwa kwenye ukumbusho, zikawekwa kwenye vitabu vya kumbukumbu za mbinguni. Unaweza ukaangalia ni sadaka zipi alizokuwa anazitoa. Ukisoma ule mstari wa pili, ukisoma kwanza ule mstari wa pili anasema alikuwa ni mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa sadaka aliyokuwa anaitoa alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Kwa hiyo kitendo cha kutoa sadaka kwa watu mara kwa mara kinaweza kikasababisha sadaka zako zikawekwa mbinguni kuwa ukumbusho. Lakini pia kitendo, Biblia imeweka wazi kabisa sadaka zingine ambazo zinaweza zikawa kuwa ukumbusho ni kwa mfano, ukienda kusoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 6. Luka sura ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 6, utaona kuna mtumishi mmoja ambaye yeye aliwasaidia kujenga hekalu. Baada ya kujenga hekalu, alipokuwa na shida ya kuonana na Yesu, wazee walitumwa kwa Yesu wakamwambia, lo, naombeni mnisaidie basi nimuone Yesu aombee watoto wangu. Wale wazee walipoenda kwa Yesu walimwambia hivi, amestahili mtu huyu umtendee hili jambo kwa sababu analipenda taifa letu na ametujengea kanisa. Kristo asifiwe. Unajua Yesu alikuwa na ratiba, amina watu wa Mungu. Lakini maombi ya wale wazee yalisababisha Yesu akaharibu ratiba yake, akaenda kumwombea mtu ambaye hata hakuwa Mwisraeli. Kwa sababu gani? Alilipenda taifa la Israeli na akawajengea kanisa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni moja ya sadaka ambazo ukizitoa mara kwa mara zinaenda kuwa ukumbusho. Lakini jambo la pili, nataka tuangalie jambo lingine la pili ambalo litakusaidia mahali hapa. Jambo la pili ambalo litakusaidia mahali hapa, sadaka na maombi inakufanya ufunguliwe fursa mbalimbali. Sadaka na maombi inakufanya ufunguliwe fursa mbalimbali. Ukisoma katika kile kitabu cha Malaki sura ile ya 3, Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10, Malaki sura ya 3 mstari wa 10 ni mstari ambao tumekwisha kusoma hapa na tumeona kitu kizuri mahali pale. Malaki sura ya 3 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kristo asifiwe. Moja ya kitu ambacho tunachotamani sana nikiongea katika hii ibada ni kwamba Mungu unapomjaribu, Mungu haparuhusiwi kujaribiwa. Amina watu wa Mungu. Lakini ni eneo moja tu ambalo tumeona ameruhusiwa umjaribu ni kwa njia ya kutolewa sadaka.
Na hapa amesema wazi kabisa sadaka anazotaka umjaribu nazo ni sadaka ya zaka na dhabihu. Amina watu wa Mungu. Na amesema ukishazitoa hizo sadaka ya zaka na dhabihu, ukimjaribu atakufungulia madirisha ya mbinguni. Amina watu wa Mungu, na kuwamwagia baraka. Moja ya kitu ambacho nimejaribu kukiongea hata asubuhi kwa uchache sana, nimewaambia kitu kimoja. Kuna watu hawajaokoka na ni watoaji wa zaka. Huu mstari unatuonyesha wazi kabisa kinachofunguliwa hapa sio mlango wa kwenda mbinguni. Amina watu wa Mungu. Mlango wa kwenda mbinguni, Biblia inasema mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo, ambaye ndiye mlango kuingia wapi? Mbinguni. Ila inapofika kwenye baraka, mlango unaofunguka sio njia ya Yesu Kristo. Tunaenda sawa sawa? Ni madirisha ya mbinguni. Ndio maana utaona kuna watu ambao sio Wakristo, wao wameishika sana zaka na wanafanya sana kwa bidii, na ndio waliokamata uchumi. Amina watu wa Mungu. Wameishika sana, ndio waliokamata uchumi. Ukienda kwenye nchi zingine, kuna nchi kabisa ambazo dini zao kabisa unakuta wanasisitiza sana swala la zaka kuliko sadaka zingine, kwa sababu huu mstari unaonyesha wazi kabisa kinachofunguliwa ni madirisha. Wanaweza wakawa wako mbali na kweli, lakini wanapofanya kile kinachotakiwa, Mungu bado anaachilia baraka zake. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Maandiko yako wazi kabisa, jua huwapiga wema na wabaya, mvua huwanyeshea wema na wabaya. Amina watu wa Mungu. Sasa wale wanatenda kwa bidii na kwa sheria na wanaona baraka ya huu mlango wa zaka. Sisi katika kanisa saa zingine huwa tunalega. Amina watu wa Mungu, tunalega kidogo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaamka na tukaanza kufanya kwa bidii. Na kitu kimoja ambacho natamani kukisisitiza sana kwa habari ya sadaka ya zaka ni kwamba sadaka ya fungu la kumi, fungu la kumi ni ina utaratibu wake. Amina watu wa Mungu, ina utaratibu wake. Utaratibu wa kutoaji fungu la kumi kwenye kilimo ni tofauti sana na utaratibu wa utoaji fungu la kumi kwenye biashara. Amina watu wa Mungu, ni tofauti sana na utoaji wa fungu la kumi kwa wafanyakazi walioajiriwa. Ni tofauti sana. Amina watu wa Mungu, ni tofauti sana. Kwenye kilimo ni rahisi sana, ukisema umepata magunia 10, unatoa gunia moja. Tunaenda sawa sawa. Lakini kwenye biashara unaambiwa kabisa ni vizuri ukatoa fungu la kumi kwenye faida. Amina watu wa Mungu, fungu la kumi unalitoa kwenye faida. Kristo asifiwe. Ndio maana lazima kwenye biashara, Biblia inasema yeye ni Mungu atufundishaye kupata faida. Amina watu wa Mungu, yeye ni Mungu atufundishaye kupata faida. Kwa hiyo lazima ukae na Mungu vizuri, umpige faida vizuri, na ipi uitolee fungu la kumi. Kristo asifiwe. Kwa wafanyakazi kuna kuwaga na challenge kidogo. Amina eh? Kwa wafanyakazi kunakuwa na changamoto kubwa sana. Kwa wafanyakazi, kwa sababu kuna wafanyakazi ambao wapo kwenye sekta ambazo zina makato. Amina watu wa Mungu, zina makato, labda makato ya bima ya afya, makato sijui ya makato ya bima ya afya, makato ya kuna kitu inaitwa PAYE na vitu vingine, anakuwa mambo mengi kule makato ya kiserikali anakuwa anakata. Kwa hiyo kunakuwa na swali kwamba nitoe kwenye kuna wanasema wanataka gross, nitoe kwenye ule mshahara kabla ya kukatwa au baada ya kukatwa. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Wewe unatoaga wapi mtu wa Mungu? Amina. Imekuwa ni challenge kubwa sana kutokana na namna ambavyo ilipo. Lakini mimi naomba niseme kitu kimoja kuhusu wafanyakazi ambao mna makato. Maandiko yanasema hivi, utoaji wetu hautakiwi kutoa kwa manunguniko. Tunaenda sawa sawa? Utoaji wetu unatakiwa utoe kwa kadiri ulivyokusudia moyoni. Amina. Kwa sababu kuna mtu anaweza akasema tutoe kabla ya makato. Ni wazo zuri sana baba. Amina. Lakini baba najua umezunguka zunguka sana. Kuna mahali ambayo makato yao ni 50% ya mshahara. Unaelewa maana ya makato ya 50% ya mshahara? Kuna nchi ambazo ziko hivyo.
50%. Kwa ndio maana anasema utoaji wa mfanyakazi utoe kutokana na ulivyokusudia moyoni. Amina watu wa Mungu, si kwa manunguniko. Hatutamani iwe sheria. Amina watu wa Mungu. Kama ndani yako unasikia kutoa kabla ya makato, toa. Lakini kama unasikia kutoa baada ya makato, pia toa. As long unatoa kwa nini? Kwa amani. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, ukitoa baada ya makato, siku ukipewa kile kiinua mgongo, usisahau pia kutoa tena. Amina watu wa Mungu, eh? Amina mtu wa Mungu, eh? Nimejaribu kuliweka hilo wazi kwa sababu pia unajua kuna Paulo anasema hivi kwenye andiko moja, anasema kwa sababu Paulo alizunguka kwenye nchi mbalimbali, kuna kitu alikiona. Amina watu wa Mungu. Ndio maana Petro akasema Paulo aliwahubiria kutokana na hekima aliyopewa na watu husika. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kutokana na injili inavyokuwa na mahali mnavyoenda, hatutamani sana kukiweka kama kongwa likawa kitu kizito kwako. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Lakini pointi ya mwisho ambayo nataka tuiangalie hapa, pointi ya mwisho ni kwamba sadaka na maombi inaleta utoshelevu wa kutumia pesa vizuri. Nataka tumalizie na hii pointi, zingine tutamalizia siku zingine. Sadaka na maombi inaleta utoshelevu wa kutumia pesa vizuri. Okay? Moja ya kitu ambacho kinasumbua watu wengi sana ni swala la matumizi ya pesa. Kuna saa anaona anapata pesa nyingi, lakini anaona hana maendeleo kabisa, anafanya vitu vizuri kabisa, lakini anaona vitu haviendi, vitu haviendi na vitu mbalimbali vinakuwa haviendi. Sasa moja ya kitu ambacho nataka niwaeleze, ukiona katika maisha yako kunaanza kuwa na changamoto ya fedha kuto kukaa mkononi mwako, kuna mahali Biblia imesema wazi kabisa. Kusoma katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 11 anasema wazi kabisa atamkemea yule alaye. Ukiona mahali kuna mahali kwamba fedha inakuwa haikai mkononi mwako wala haizalishi, kuna mahali umekosea katika kumtolea Mungu. Amina watu wa Mungu. Ukisoma katika kitabu hiki cha Hagai, kabla sijakusomea, ukisoma katika kitabu cha Hagai sura ya kwanza, ukiisoma yote vizuri, utaona wazi kabisa hawa watu waliitwa na makuhani wa kipindi kile, wakaambiwa, jamani, tunatamani kwa wakati huu mtujengee, tujenge nyumba ya Bwana. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Tujenge nyumba ya Bwana. Lakini wao wakaanza kusema, kwa sasa hivi kwa kweli hali sio nzuri, tuna majukumu mengine, tuna ada za watoto, tuna changamoto kadha wa kadha, tuna vitu kadha wa kadha. Sasa ukisoma katika kilichofanyika, Mungu akasema kwa kweli, kwa sababu mmekataa kuijenga nyumba yangu kwa sasa, mmeamua kujenga nyumba zenu, mmeamua kujipendezesha kwenu, basi mtaanza kutembea katika laana. Mojawapo ya kitu alichokisema wazi kabisa ni kwamba walikuwa wakipata mishahara inaingia katika mifuko iliyotoboka toboka. Nimewahi kushuhudia baba kabisa, mtu amekuja analaumu, na ilikuwa ni kesi nzito. Amesema, jana nilipokea posho yangu ya kutenda kazi, nikaweka mfukoni, nikaenda nayo nyumbani, nataka kumkabidhi mama kwa ajili ya matumizi, sioni hela. Sasa inapotokea mara ya kwanza, ya pili, unaweza ukafikiri labda umedondosha, lakini inapokuwa inatokea endelevu, unaanza kujihisi wewe ni mzembe au ni nini, inabidi uanze kutafuta njia nyingine ya maombi. Kristo asifiwe. Sasa hebu tusome hii Hagai sura ya kwanza mstari wa 6 kuanzia mstari wa 5. Kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 10. Tutasoma mstari mchache. Hagai sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi: basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Yesu anawaambia, Bwana anawaambia, jamani, kwa kweli sasa mwanze kuzitafakari njia zenu jinsi ambavyo mmeenda. Mstari wa 6 unasema, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Kristo asifiwe. Hawa watu bwana, yaani walikuwa wanakula lakini hawashibi. Ushaifikiri kwamba unakula alafu ushibi?
Kitu cha ajabu sana. Kristo asifiwe. Unanunua nguo nzuri lakini hazitii joto. Kwa sababu gani? Kusoma sasa mstari wa 7 anasema hivi, Bwana wa majeshi anasema, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani vikapeperushwa. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Kristo asifiwe. Moja ya kitu sana ambacho Wakristo wanashindwa kukielewa sana ni swala la ujenzi wa nyumba za Mungu. Amina, watu wa Mungu. Ni swala la ujenzi wa nyumba ya Mungu. Ndio maana naomba unisikie kwa makini sana hapo kitu. Mungu anapoanza kutaka kutembelea watu wake kanisani, kitu cha kwanza anaamsha hali ya wao kutoa sadaka za ujenzi. Amina, watu wa Mungu. Anaamsha sana hiyo kiu ya kutoa sadaka za ujenzi, kwa sababu kabla hajaenda kugusa uchumi wako vizuri, lazima ahakikishe nyumba yake imekaa vizuri. Sasa watu wengi Mungu anapoanza kuwatembelea, ghafla wanajisahau, hawashughuliki tena na ile nyumba ya Bwana ambayo wanatakiwa waitunze. Kristo asifiwe. Ninachosema, kama kuna 10,000 fake, kuna 10,000 original. Amina, watu wa Mungu. Mimi najiuliza, hizi dini zingine kuna vitu wamejifunza kwenye dini ya Kikristo na wanavifanya kwa bidii sana. Haiwezekani wengine wanagombania mtu kusimama mwenyewe kujenga nyumba ya ibada. Amina, watu wa Mungu. Anajua kabisa kwa kweli mimi nina biashara labda za mabasi kubwa sana. Anasema kwa kweli, kwa sababu na biashara za mabasi, ninaomba nijenge nyumba za ibada at least kwa mwaka nijenge 10 tu, na anajenga mwenyewe. Kuna kitu amekijua kwenye ujenzi wa nyumba za ibada. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Sasa ni hii siri ambayo katika siku, katika muda huu wa leo, katika mchana huu wa leo na asubuhi ya leo tunazidi kukumbushwa kwamba kuna vitu ili viweze kufunguka katika uchumi wako ni lazima ujifunze kujenga nyumba ya Bwana. Usipojenga nyumba ya Bwana mara kwa mara, utajikuta kwamba hali yako inashuka. Na mara nyingi sana Mungu akitaka, narudia sana, akitaka kugusa uchumi wako atakupelekesha katika hilo eneo. Sasa usiishie kusema kwamba unajua sasa hivi hakuna project ya ujenzi. Mara nyingi ndicho kitu ambacho watu wengi wanasema. Amina, watu wa Mungu, hamna project ya ujenzi ambayo inaendelea kanisani. Ninachotaka nikwambie, kanisa halijawahi kuishiwa project za ujenzi. Halijawahi. Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu kanisa sio tu sehemu ya kusali. Mnatakiwa muwe na shule. Amina, watu wa Mungu. Mnatakiwa muwe na hospitali. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo usiishie tu kusema tuna kanisa zuri, tumeshaweka na marumaru, tumeshaweka na nini. Bado project za ujenzi hazijawahi kuisha. Na hizo zote zimewekwa kwa ajili ya kukusaidia wewe ili uchumi wako ufanyeje? Uimarike. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Tunatamani sana kwa sababu kwa neema ya Mungu kadri utumishi unavyoanza kukua, uamsho unavyozidi kushuka Tanzania, unaanza kuona hii hali ikiinuka. Miaka ya nyuma wakati tunakuwa tulikuwa tunaona makanisa yakijengwa miaka 10, 15. Lakini sasa hizi nimeanza kuona yakipungua. Maana yake kuna kitu Wakristo wameanza kudaka. Okay? Kanisa ndani ya miaka 3, 4, kanisa la bilioni 1 ameshapandisha. Hata sisi tunaweza. Amina, watu wa Mungu. Tunaweza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ukiona kitu cha namna hiyo kinafanyika ni kwa ajili yetu sisi wa Kristo, na haitokaa iishe. Kristo asifiwe. Sasa kwa siku wiki ijayo tutakuwa tumeitenga kwa ajili ya kuwa na maombi maalum. Amina, watu wa Mungu. Kwa kuwa na maombi maalum tutasoma, lakini kwa sababu ni siku ya mavuno tutakuwa na maombi maalum. Kuna jambo ambalo nasikia sana Moyoni sana kuomba sana, hasa katika mwaka huu ambapo tulikuwa tunaanza. Ni jambo la kwanza ni kuomba kwa habari ya uchumi wako. Amina watu wa Mungu, kuomba kwa habari ya uchumi wako. Naomba nieleze hili kitu kimoja kitakusaidia sana. Kibibilia si busara kuwa na chanzo kimoja cha mapato. Amina watu wa Mungu. Hiyo ni kibibilia kabisa. Si busara kuwa na chanzo kimoja cha mapato. Sasa Biblia inasema kwamba tunatakiwa tumjaribu Bwana ili atufungulie madirisha ya mbinguni. Sio dirisha, maana yake ni madirisha. Dirisha lile, dirisha la kazini lifunguke, dirisha la mifugo lifunguke, dirisha la wapi lifunguke. Madirisha ya mbinguni yanatakiwa yafunguke. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo natamani sana tuje tumlilie Bwana kwa habari ya uchumi wako. Mungu afungue uchumi wako na kukuongeza. Amina watu wa Mungu. Lakini pia twende kumlilia Bwana kwa habari ya familia yako. Kwenda kumlilia Bwana kwa habari ya familia yako. Tutajifunza vitu vingine, tutaangalia kuhusu swala la familia. Lakini swala la tatu ni kwa habari ya ujenzi binafsi. Kristo asifiwe. Moja ya kitu ambacho sikukisema ibada ya kwanza, lakini ibada ya tatu mtakisikia sana hichi kitu, ni kwamba moja ya kitu ambacho ni changamoto sana kwa wapendwa ni swala la kumiliki hata ardhi, kumiliki nini. Oh, ni swala la vita watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu hakuirithi ahadi kwa upole tu, alirithi saa zingine kwa vita. Kuna sehemu moja niko na kiongozi mmoja alikuwa anatueleza, naye ameokoka. Unajua ukikaa kwenye ofisi ambazo watu wameokoka, wao wanaangalia macho, wanaangalia tatizo kwa jinsi ya tofauti kidogo. Inapokuja kesi wanaiangalia kwa jinsi ya namna tofauti. Nasema kesi zinazokuja za ardhi za nini ni za watu wa aina fulani fulani tu, kama hawa wengine hawadhulumiani. Kristo asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Maana yake kumiliki kwa Mkristo ni vita, na tunatamani uweze kumiliki na kuijenga, kwa sababu ndiyo ahadi iliyopo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. So tutafanyaje wiki ijayo? Amina watu wa Mungu. Tutaandika maombi matatu. Amina eh? Ombi la kwanza litahusu uchumi wako. Mungu akufungulie kitu gani, utaandika chochote ambacho unakisikia wewe. Amina eh? Ombi la pili litakuwa kuhusu familia yako. Okay, unataka Mungu apite wapi katika familia yako. Lakini ombi la tatu litahusu ujenzi au umiliki wako. Tunachotaka ni kila mtu aweze kujenga. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Tutayaandika, alafu tutachukua na sadaka yoyote ambayo ndani yako unaisikia, iwe ni unga, iwe ni mahindi, iwe ni chochote, kwa sababu ni siku ya mavuno, tunakuja kuleta kanisani. Njoo na sadaka yako, iwe ni fedha, iwe ni sadaka ya namna yoyote, tunakuja mbele za Bwana. Tutaenda mbele za Bwana kama alivyofanya Kornelio, kulia kwa bidii sana mbele zake, alafu tutatoa sadaka zetu, alafu sisi tutarudi nyumbani tukimwacha Bwana afanye kazi aliyotuisia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tumpigie Yesu makofi, alafu tusimame. Tusimame. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Nataka kufanana nawe Yesu, moyo wangu. Nataka.